Tushachoka na maneno hapa kule, wanasiasa kila siku malumbano kwenye TV wamesema haya eh, tushachoka na maneno hapa kule, kila siku malumbano kwenye redio wamesema yale, wanasiasa.
Hello guys, welcome back into Van TV Media, Led J TV. It's your boy here, Victor Jumba, the CEO of Van TV Media. Sasa niko maeneo ya Migadini na nimpatana hapa na msanii amepiga ngoma ingine safi sana yenye ameweka hapo juzi. Ilikuwa ni juzi ama ni kama
It's like 48 hours ago.
Yeah, 48 hours ago. Alafu hiyo ngoma manze ndio imenifanya nimtafute sababu ni ngoma ingine safi sana. Before tuendelee, nataka ajitambulishe, atuelezee yeye ni nani na haswa kando na usanii yeye huwa ana deal na nini. Jambo bro.
Poa sana, poa sana.
Mambo vipi?
Fiti sana bro.
Uko chonjo?
Kabisa bro. Definitely.
Naona uko safi sana yani mwanangu.
Nashukuru bro.
Umedunga dunga hivyo.
Mungu anawezesha.
Ehe. Sasa hebu tuelezee kwa majina kwa wewe ni nani?
Okay, kwa majina mimi naitwa Ramos Ngure. I'm an artist, jina la kisanii naitwa Taylor Peace. I'm from Mombasa, Changamwe. Yeah.
Mambo na usanii, kujiingiza kwenye huu ulimwengu wa usanii, ulijipata pata vipi?
Usanii unaangalia watu, unajua hakuna kitu unajifundisha mwenyewe tu. So back in days time nikiwa I think nikiwa primary kulikuwa na wasanii walikuwa na hit sana huku Mombasa, kina Susumila, kina Jakugas, kina Esco. So ni watu ambao nilikuwa nawaangalia na nikawa najifundisha kutoka kwao, ndo hapo pia nikapata inspiration ya kutaka kufanya mziki. So hapo ndo nilipoanzia.
Alafu kutakuwa na mtu yuko hapo nje anatutizama hapa kwenye Van TV Media na Led J TV, angeweza kujua mbona huyu jamaa alifika mahali akajiita Taylor Peace, the Taylor Peace.
Okay, Taylor Peace nilijiita Taylor Peace sababu kwa kila kitu unachokifanya ni vizuri kumweka Mungu mbele, ni vizuri at least kuwe na Mungu mweke mbele, unaona? So nikaona it's good nijiite Taylor Peace, maanake Taylor, the word Taylor inamaanisha eternal. So eternal peace, unaona? So ina umungu ndani yake juu ukimtanguliza Mungu kwa kitu chako, naamini pia mwenyewe anaona na anaweza kukusukuma mbali zaidi.
Kando na hii ngoma yenye umeshtua pale kwenye mtandao, je, unaweza tuelezea ni projects kaa ngapi zenye unaweza kuwa uliwachilia wachilia?
Okay, before this project nimeachilia juzi, there's a lot of projects. Kuna kama ngoma kama tano sita hivi ambazo niliachilia before, ndo nikuja niachilia hii.
Na hizo projects zenye umepiga na hii yenye umepiga, je, umeona tofauti yoyote kuhusu mashabiki?
Yeah. There's a very big difference ya mashabiki because mtu anapokuwa anaanza upatagi ile mashabiki kwa wingi because ni kitu umeanza. So, lakini unapokuwa unaendelea watu wanazidi kukuelewa na wanazidi kubadilika kuwa mzuri zaidi. Unaona? So kuna mashabiki wengi wapya ambao nimewapata kupitia hii project mpya. Na nashukuru watu wana subscribe, watu wana comment katika YouTube channel yangu. It's just like 40, 48 hours right now na nimepata more than 200 subscribers. Unaona ni kitu kizuri sana, inaonyesha kazi nzuri ambayo unafanya. So inanimotivate mimi kama msanii na nitazidi kutia bidii.
Na je, uko under any management ama ni una hustle kimansolo tu?
Hapana, si hustle man solo na siko under any management but tunafanya kazi kama team na my two producers, producer General Disong na producer Maximizer. So yeah, na other people hapo nyuma ambao hawataki kutambulishwa pia.
Wow, producer Maximizer. Hiyo jina ni kubwa sana hii jina. Huwa nalisikia upande wa TZ hivi ama ni mwingine tofauti na yeye?
Hapana, it's the same same guy.
Ulipatana vipi na huyu producer mkubwa sana?
Okay, nili link up na producer Maximizer kupitia kwa General Disong ndo aliniunganisha producer Maximizer, tulikuwa tunafanya project. Akaisikiliza, unajua Maximizer ni rafiki yake sana. So akaisikiliza akaona ni project mzuri, pia naye akaomba kuweka kitu. Tukaona basi yeye ana uzoefu mwingi katika mziki wetu wa East Africa. Tukaona ni vizuri pia naye aweke kitu, a bless project na project ikaondoka.
Huyu producer Maximizer umemchukulia vipi? Ye anakaa vipi na watu na kuelewa watu kivipi? Hebu unaweza tuelezea tu kiasi, labda kunaweza kuwa kuna msanii yuko huko nje pia naye angetamania kufanya kazi naye.
Kwanza kabisa na kitu kimoja cha ajabu sana. Unajua sio watu wengi ambao ni maarufu wanauelewa ama wana urahisi wa kuingiliana na watu ambao si maarufu hivyo, unaona? So yule jamaa ni mtu maarufu na hata ukikaa naye hivi unaweza piga naye story kama hivi tunavyopiga story hivi. Ni mtu amuelewa, si ana usta mwingi na ni mtu fiti sana, fiti sana.
Alafu pale tukikuja before uachilie ngoma yako ni 48 hours hapa ulikuwa umemaliza almost, nikiangalia kwenye channel account it was about one year. Nini ilikuwa imelikufanya mpaka ukawa unachelewa chelewa kuweka weka nini mangoma mtandaoni?
Mimi naamini katika kila project unayofanya you have to make sure kwamba apart from the project kuna funds unaweka kando za marketing, unaona? So hiyo mwaka mmoja nimekaa kimya, nimekaa kimya nikijipanga, nikijua nikijatoa project hivi naweza nikaisupport, naweza nikaifikisha mahali, unaona? That's why nimekaa nikatulia, nijipange financially, niwe stable kidogo, hata ninaposupport hiyo project mimi mwenyewe pia nisirudi nyuma kama Ramo sasa, sio Taylor Peace tena. Unajua kuna vitu viwili, kuna msanii na kuna yeye mwenyewe, mtu mwenyewe. Yeah. So ukitofautisha vitu hivyo viwili utapelekana vizuri na sanaa.
Na sanaa ya hapa Mombasa unaichukulia vipi in term of kupush ngoma?
So far sijakutana na any obstacles za kuonyesha kuna ubaya wowote ama kuna kitu kibaya, lakini mimi kitu nitasema ni kwamba tunajaribu kujiregesha mahali tulikuwa. Unajua back in the days mziki wa Mombasa ulikuwa uko vizuri sana, kidogo hapa katikati tukarudi nyuma, lakini sasa naona tuna catch up, tunajaribu kujisukuma na naamini tutafika mahali ambapo tunapania kufika.
Tukirudi sasa, turudi sasa kwa chenye kimetuleta hapa. Kuna hii ngoma yenye umeiweka sasa ikanifanya nikutafute, Tumechoka. Nini ilikujia mpaka ukakaa chini ukasema mmechoka?
Okay, kwanza kabisa I think juzi tu ndo tumetoka election na tulipotoka election pametokea vitu vingi hapa katikati, unaona? So unapata kuna a lot of maandamano na katika maandamano hayo kuna watu wanapoteza sana, unaona? Naweza kuwa mtu amejikakamua, amechukua loan yake, amefungua biashara ya kinyozi, biashara ya mama mboga, whatever. So unapata mtu kama huyo, pamepita watu wa maandamano mahali hapo. Ah, unaona? Watu wamepora. Huyo mtu anatakiwa alipe loan yake aliyochukua, anatakiwa ajisukume maisha yake mahali alipo. Anatakiwa labda kuna watu nyuma wanamtegemea yeye pia, unaona? So definitely hiyo wave imemuaffect. Unaona? So nikakaa nikafikiria nikaona hiki ni kitu kinafaa kupatiwa mkazo, kinafaa kupatiwa kipaumbele. Nikasema naweza tengeneza nyimbo ambayo inaweza zungumzia hili jambo kwa undani zaidi, hata kijana mahali aliko ambaye anashawishiwa kufanya vitu ambavyo sivyo sawa ama ukora ukora, anaweza akasikiliza ngoma hii ikamfundisha kitu na akabadilika. So that's the reason why nikaamua kwamba niandike ngoma hii. Nikaandika nikakwenda nayo studio na tukafanya ngoma ikatoka ikawa vizuri.
Na watu wameichukulia vipi? Kwa sababu ni msimu labda hizo maandamano, labda kuna watu wameisikia ni majirani zako hapa, waliichukulia vipi ngoma kama hiyo?
Kwanza kabisa imekuwa na impact nzuri. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana, imekuwa na impact nzuri. Watu wameipenda, watu wanaifuatilia. It's just 48 hours toka to release. Na ukiangalia YouTube inatembea vizuri, watu wana share, watu wana comment, watu views zinakuja vizuri, subscriptions zinakuja. So nashukuru kwa hilo. Pili, watu wanaisukuma, watu wanaisikiliza na tuna push, tuna push, tuna push ifikie watu wengi zaidi.
Nikiulizia tu kaudaku kiasi, unielezee tu yani project kama hiyo unaweza kuwa uli spend how much?
Hapo kwa kuspend bro, kama wasanii tunapata shida sana. Kwanza kabisa before record video kuna kitu inaitwa audio production. So unapata hapo kwa audio production kuna kama 10,000 hapo unafaa kutoa produce ngoma yako. Alafu sasa ndio umekuja kwa video. Video basically mimi nimetumia kama 40,000 ku shoot that video. Na hiyo naambiwa hiyo ni low budget hiyo. That's a low budget, sio budget ambayo inafaa. Budget ambayo inafaa unapata mtu ametumia kama 100,000, 150,000, 200,000. Ndio video inakaa ni international sana. Alafu baada ya hapo kuna kitu inaitwa marketing. Marketing pia ni senti unafaa kutumia. So nikipiga mahesabu ya haraka haraka tuseme kama 60,000 hivi kwa project hiyo.
Alafu ni naona ni video ingine na safi sana. Naweza tuelezea manze nani alikufanyia hiyo kazi safi?
Kwanza kabisa big shout out to Mlole Classic. Tulitumia production yake inaitwa Loles Production. Production fiti sana, na nita advise wasanii wengine ambao wako hapo nje upcoming kama mimi. Mcheki huyu jamaa ana production fiti sana, fanyeni naye kazi. Huyo ndo tumefanya naye kazi. Ile quality mnaona pale katika ile ngoma, yeye ndo amefanya hiyo kazi kupitia director ambaye anaitwa Director Konkara. Huyu msanii hatari sana. Konkara hatari sana, hatari sana. Hatari sana. Na kitu kizuri ni kwamba hao wote ni kutoka tu hapa Changamwe. So any artist ambaye uko Changamwe mazee, jaribu kumtafuta Mlole Classic, ana production poa na naamini mtafanya kazi vizuri sana.
Da, Mlole Classic manze, unafanya kazi safi sana. Hiyo ngoma manze imeweza kabisa. Hata ukiongelea kwa zile comment section, watu wameipenda. Watu wameipenda kabisa. Watu kuipenda, natakana pia nawe uongeze kabisa bidii. Umewapangia nini?
Okay, kwanza sasa hii tunajaribu kusukuma hii ngoma. Hii ngoma kwanza ime attract sana a lot of attention from NGOs. Ya, kuna NGO inaitwa kama Haki Africa imetu approach. So ni ngoma ambayo naamini itafika mbali, lakini for the moment tuna concentrate na hii ngoma tuipush ifike mahali ambayo itafika. Then later on kuna vitu vikali huko nyuma, hatujalala, tunaendelea kufanya kazi na tunatumai kwamba tutawaburudisha mashabiki wetu.
Da, asafu kuna story mpaka lazima msanii uwe labda uko na kamnini kako, ka program kako umekapanga mahali, lazima upige ngoma na mtu kiasi. Je, hapa Mombasa msanii mgani wa kike? Msanii wa kike mwenye unaweza tamania kupiga naye ngoma?
Mombasa msanii wa kike mimi nitasema yule ambaye nishawahi kuwa karibu na yeye. Na kuna msanii anaitwa Adasa ambaye like few years ago tushawahi kuwa karibu sana, maanake tulikuwa tuna rekodi studio moja. Ni msanii anafanya vizuri, ni msanii ana kipaji kikubwa sana, ana sauti nzuri, ni msanii ambaye amefika mbali kidogo in terms of music kwake. So ni msanii nikifanya naye kazi sitaona kitu kibaya. Tutafanya kazi nzuri na naamini itafika mahali.
Na kuna labda mwanadada pia naye anatazama hii stuff pia. Najua pia wanadada nao hey, wana mambo mengi sana, anaweza kuwa anajiuliza maswali mengi sana. Je, huyu Taylor Peace anaweza kuwa kona mtu ama vipi yani?
Mazee hapo atanisamee kidogo. Niko committed mahali, so naheshimu mahusiano yangu na singependa kuyaweka public kidogo, lakini hapo atanisamee kidogo masista bana. I'm taking you.
Wow. Je, pete iko wapi?
Eh? Ulisikia story ya Kim lakini? Eh? Huyu mchezaji wa PSG. Siku hizi unajipanga mzee, usiweke pete tu hivi haraka haraka, unaona? Lakini
Mambo yote unaweka mama mbele.
Mama mbele, mama mbele kwanza. Unajua ni kubaya, ni kubaya sana la.
Sasa kwenye safari yako, kwa hii safari yako ya mziki lazima kuwe labda na matatizo kiasi ama tuseme ma disadvantages kiasi. Je, unayapitia yapi wewe kama msanii wa hapa Mombasa?
Sio mimi tu, naamini katika wasanii wote ambao wanajaribu kukua, changamoto ziko nyingi. Kuna changamoto za kifedha, kuna changamoto za kupush ngoma, kuna changamoto za show, especially wasanii ambao wanajaribu kukua kama mimi. Any promoter mahali huko, promoter yote Mombasa hii tunakuomba bana, kama wasanii sisi, kuna wasanii huku nje wanafanya vitu vikubwa sana. Unaona? Simaanishi kwamba wale ambao wako kule wanasikilizika hawafanyi vitu vikubwa, lakini huku nje pia wapo wanafanya vitu vikubwa, na tunajaribu kuwaomba pia na nyinyi mjaribu kuchungulia chungulia, unaona? Kama vile nafanya ngoma na John Skani, jaribu kuchungulia John Skani kafanya na nani? Huyu msanii yuko vipi? Unaona, muangalie angalie kama itawapendeza, mnaweza mkatu approach tukafanya kazi vizuri, na tunaamini tuna kiu. Unajua kabla hujatoka bro, unakuwaga na kiu ambayo ukipatiwa nafasi hivi siamini kama unaweza ichezea. So any promoter mahali huko bro, be it sister, tunaomba bana approach us guys, tuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Idi inakuja hii, Ramadhani inaisha, tufanye kazi, tufanye kazi na tufikishane mahali hivyo, yeah.
Na wale wasanii labda wanachipuka, msanii yuko pale bado hajafikiria kutoa ngoma ama Anaona labda hajapata mawaidha kiasi ili atoe ngoma, unaweza waelezea nini?
Wajitume tu, wajitume, waamini Mungu yupo, waekeze katika kipaji chao, wasiamini kwa wakati mwafaka, wafanye kitu kwa wakati huu. Ukiwa na feeling ya kufanya kitu, fanya kitu wakati huo huo. So ni kujituma tu na kuamini Mungu atawezesha, na mambo inasonga, mambo inachemuka.
Kabisa, kabisa.
Mambo yanachemuka.
Kuna labda issue fulani watu wanaongelea, kuna baadhi ya wasanii wanaweza ongelea kuwa waseme kuna kukanyagiana hapa Mombasa, kuna mambo na uchawi Na ndumba.
Ndumba.
Ehe, kuna mambo na ndumba kiasi hapa. Je, umeipatana patana nayo ama umeihisi hisi wewe?
Kwanza kabisa kitu kinakuaffect unapokiamini. Ukiamini kwamba kinaweza kuaffect, kitakuaffect, lakini ukiamini hakiwezi kukuaffect, hakitakuaffect. So kuhusu ndumba mimi sipo huko na siamini. Mimi naamini kwa Mungu na naamini Mungu anawezesha. Because before everything Mungu ndo alikuwepo na yeye ndo alitengeneza kila kitu. So tuamini kwa Mungu na mambo ya ndumba hayo waachie wenye ndumba waendelee ndumba zao.
Na kukanyagiwa kwa muziki.
Kukanyagiwa huko, okay, ukweli wa mambo ni kwamba watu wanaishi kwa kujuana. So unaweza ona umekanyagiwa, lakini labda ni venye mtu hakujui. So ni kitu nitasema let us try to mingle, let us try to make new friends. You never know, urafiki unaotengeneza leo, kesho unaweza kukusaidia mahali fulani. So tujaribu kutengeneza tu urafiki, huko kukanyagiwa naona kutapungua. Ili mradi tunatengeneza urafiki, kukanyagiwa kutapungua.
Ha. Ningependa utupatie labda handles zako in case kuna jamaa wanataka waingie kwenye tuseme kwa kazi yako waitazame, waipekue pekue. Hebu tuelezee social media zako.
Kwanza kabisa before ni waelezee mahali mtanipata, let me try and niwapatie kionjo kidogo cha hiyo ngoma yangu, at least itawapatia unajua, tushachoka na maneno hapa kule, wanasiasa kila siku malumbano kwenye TV wamesema haya, tushachoka na maneno hapa kule, kila siku malumbano kwenye redio wamesema yale wanasiasa. Okay, kwa majina naitwa Taylor Peace. Kwa handle zangu mnaweza nipata Facebook, mtanipata kama Taylor Peace. YouTube mtanipata kama Taylor Peace Official, Instagram mtanipata kama Taylor Peace KE, TikTok mtanipata kama Taylor Peace Official pia. Yeah. So twendeni YouTube, ngoma imetoka, iko na kama siku moja sasa hii, less than 48 hours I think. So ngoma imetoka, twendeni YouTube to support vitu vipya, to support new sound from Coast. Na naamini hatutawaangusha.
Yes. Hata link yake iko hapo kwenye hapo kwa comment hapo, nimeipin hapo pia kwa description iko hapo, unaweza ingia hapo ndani manzee, umsupport manzee Taylor Peace. Na in case kama huja subscribe hapo kwenye hii YouTube channel manzee, subscribe hapo, pia nenda kwa Lady J TV pia fanya hivyo hivyo na mambo yatakuwa lualala, utakuwa smart sana. Let us meet in the next video. Bye bye.